Amina, amina. Punga mkono wako juu, punga mkono wako juu. Asante sana, asante sana. Bwana wabariki sana. Nimefurahi kuwaona habari ya tangu jana.
Nzuri.
Yesu yupo.
Amina.
Ukimpata Yesu,
Umepata vyote.
Umepata vyote.
ukimpata Yesu,
Umepata vyote.
wamama mkimpata Yesu.
Wamepata vyote.
Siku yetu ya pili ya mkutano wa habari njema za maneno ya Mungu. Mungu ametupa hali ya hewa nzuri Makambako, na kila mmoja ajisikia vizuri, amekaa kwenye viti safi, uko sehemu safi. Walioko kule nyuma ya geti hapa kuna viti na mazingira mazuri, unaweza ukaja ukakaa. Na kama hapo ni pazuri, unaweza ukatusikiliza. Tulia sasa, tunazo dakika kama nusu saa, dakika 30 za maneno ya Mungu, alafu dakika 30 za maombezi, ili twende vizuri na muda tuliopewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kesho endelea kuwahi ili twende na muda vizuri. Leo tutakwenda, tutamaliza 12, tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo kesho tukiwahi, tunaanza mapema, tunamaliza mapema, unaenda nyumbani mapema, unapika. Lakini kama itabaki operation ya maombezi, hiyo tutaendelea nayo. Mimi nipo kwa ajili ya watu, kwa hiyo siwe na shida. Tajika muda wa maombezi ulio zaidi ya nusu saa pale saa 12, jengo letu zuri lipo, ngoma itapigwa mpaka kieleweke. Sema amina.
Amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo ukimpata Yesu umepata vyote.
Yote.
Na Yesu alikuja duniani kwa mambo mangapi? Mawili. Mangapi?
Mawili.
Naomba kusikia sauti yako. Mangapi?
Mawili.
Kilichomleta Yesu duniani, alikuja kwa vitu viwili. Haya mambo mawili alimleta Yesu. Jambo la kwanza, sema ehe.
Ehe.
Jambo la kwanza kilichofanya Yesu haje duniani na Mungu aruhusu mtoto wake mwanaye mpendwa haje katika sayari hii. Utasemaje? Labda wengi wananiuliza maswali kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Nasema okay, sikiliza. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaitwa ubini kwa mama. Ni Yesu peke yake utasikia anaitwa Isa bin Maryam.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utamsikia anaitwa Nelson Kazimoto, Ayubu fulani, nani fulani, lakini Yesu peke yake anaitwa Isa bin Maryam.
Amen.
Ina maana baba yake ni Mungu. Usiposema amina na mashaka na Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakuwa na ujasiri kusema Yesu mwana wa Mungu. Sasa kilichomleta Yesu duniani, walioko mbali msikie, waliopo karibu msikie, mlioko hapa msikie, ni mambo mawili. Jambo la kwanza ambalo Yesu alikuja duniani kwa hilo ni dhambi. Sema dhambi.
Dhambi.
Dhambi. Hili ni jambo la kwanza. Ninahubiri kwa muda mchache msikie. Nami ni nawe, ubaki peke yako usipokubali. Jambo la kwanza lililomleta Yesu duniani ni dhambi. Dhambi ya mwanadamu. Tulipotenda dhambi pale bustani mwa Edeni, chanzo cha dhambi ilikuwa pale bustani mwa Edeni. Mwanadamu wa kwanza alipokula tunda. Mungu anipe neema nikwambie hiyo tatizo baadaye au siku zinazokuja. Alipotenda dhambi mwanadamu wa kwanza Adamu, na kila mwanadamu aliyepo katika uso wa dunia hii, Chanzo chake ni Adamu. Wanadamu wote, iwe Uarabuni, iwe Somalia, iwe Marekani, hawe Muhehe, hawe Muhaya, hawe Mbudha, yeyote mwanadamu, sote damu yetu inatokea kwa Adamu. Adamu ndio mwanadamu wa kwanza na Eva. Kwa hiyo sote tumetokea mle. Chembe chembe ya kila mwanadamu ndani yake kuna dhambi. Kama sio Yesu, sote tunapaswa tutupwe jehanamu. Lakini kwa upendo wa Yesu ndio leo sisi tuna neema ya kwenda mbinguni.
Amen.
Ndio leo sisi tuna neema ya kusamehewa.
Amen.
Lakini damu yako, damu yangu, asili yake ni Adamu. Na kama Adamu alikuwa mwenye dhambi, na wewe ni mwenye dhambi. Ndio maana baada ya ile anguko, Mungu akatengeneza namna gani ili sisi tupate msamaha. Niruke niende mpaka juu. Ndipo Yesu akaja duniani kwa ajili ya dhambi, na dhambi itoke, ilitakiwa apatikane mtu ambaye hana chembe chembe ya dhambi.
Amen.
Wanadamu wote, manabii wote, mitume wote, hata mtoto anayezaliwa, ili kuelewa ninalolisema liko sahihi, mtoto anakuja mfundisha jambo lolote. Na mtoto wangu mdogo, utashangaa mtoto mdogo miaka 2, alafu anajua kupiga, ananyanyua mkono na mpiga mama yake. Unajiuliza ameona wapi ugomvi unafanyika? Ni roho iliyomo ndani. Anachukua kitu anaficha nyuma. Aliona wapi? Ni ile roho ya dhambi imo ndani. Hajaona mama anaficha, baba anaficha, ila akichukua kitu anaficha, akiiba kitu anafuta midomo yake, akilamba sukari anafuta midomo yake. Nani amemwambia amefanya vibaya? Analamba sukari alafu anafuta midomo, anajipangusa hivi ili asionekane. Mtoto miaka 2, nani amemwambia amefanya vibaya? Ni ile roho iliyomo ndani mwake, dhambi, alafu inaleta hukumu, amefanya vibaya. Yesu akaja kwa sababu ya tatizo la dhambi. Alikuja kwa sababu ya tatizo la dhambi. Dhambi ilikamata ulimwengu, dhambi ilikamata wa mama, dhambi ilikamata wa baba. La kwanza iliyomleta Yesu duniani ni dhambi. Ndio maana kuzaliwa kwake ni kwa ajabu sana, maisha yake ni ajabu sana, kufa kwake ni kwa ajabu sana, na akarudi kwa ajabu sana, kitofauti sana. Jambo la kwanza dhambi. La pili, sema ehe.
Ehe.
Jambo la pili ni uponyaji. Maisha yetu tukae na amani, maisha yetu tuwe wazima. Mambo mawili alimleta Yesu: tusamehewe dhambi, na la pili tupone miili yetu, tupone biashara zetu, tupone tusumbuliwe. Mambo mawili hayo ndiyo yaliyomleta Yesu duniani. Ukimpokea Yesu, dhambi zimesamehewa. Ukimpokea Yesu, maisha yako yamekuwa salama. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo ukimwamini Yesu, mambo mawili yanatokea kwako. Nami leo nahubiri ujumbe huu, nguvu ya upendo wa ajabu sana. Alafu kuna vitu nitavikazia kwa dakika hizi chache, alafu niombe na wengineo jioni ya leo. Asubuhi tulikuwa tunakutana na watu pale, wengi wamekuja, mpaka wengine baadaye tukashindwa kumalizia, kaambia kesho. Kwa hiyo kesho ukiwahi, mimi nipo kwa ajili yako. Nimejitoa kuanzia asubuhi saa 4 mpaka saa 9:30. Niko hapa nahudumia watu. Njoo, nani ajuaye Mungu atakutembelea? Nani ajuaye? Huenda zamu yako ni kesho.
Huenda kilio ulicho nacho ni wiki hii kikaisha. Nani ajuaye? Njoo tumuombe Mungu. Atuombe kwa kupiga ramli, atuombe kwa kuwapa watu sabuni, atuombe watu kuwapaka mafuta. Tunalitumia jina la Yesu peke yake, jina liwezalo kupita majina yote.
Amen.
Hey!
Amen.
Mimi situmii mafuta, no, wala sabuni. Tunaye Yesu tuliyepewa. Biblia imesema mmepewa jina lipitalo majina yote, na kwa jina hilo kila goti litapigwa, na kwa jina hilo kila ulimi utakiri, na kwa jina hilo pepo zinatoka, shetani anaachia, nguvu za giza zinaondoka.
Amen. Amen.
Usiposema mimi una mashaka na Yesu wako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Juzi nikiwa Dar es Salaam, na wiki sasa ya pili, ile wiki ya ndani kwa nahubiri ibada ya kwanza na ya pili pale kanisani. Nilipomaliza ibada ya kwanza, mtu mmoja akanijia akaniambia, hapa najisikia vibaya. Nikamhoji. Baada ya kumhoji akasema nilikwenda kwa nabii. Yule nabii alimpa mafuta, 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 eti mafuta aliyotoka ubavuni mwa Yesu, mafuta. Alipojipaka yale mafuta, usiku huo huo nabii akaanza kutembea naye. Mwangalie mwenzako, Dar es Salaam, siku huo huo akaanza kutembea naye, akashangaa, natembea na mtumishi wa Mungu huyu. Dar es Salaam na watu wengi sana sana sana. Nikachukua mafuta vikopo viwili nikaviombea, kampa kijana mwanasiezi, nenda kamimine kule kama moto. Pepo. Ndio maana ukija nikuombee, sikupi kitambaa, sikupi chochote, ninakupa jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote.
Amen.
Ukiliamini hilo unapona.
Amen.
Ukiliamini hilo Yesu Kristo anaingia kwako, inatosha. Tatizo ulio nayo mengine uliyatafuta mwenyewe. Jioni ya leo Yesu afanye kitu kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana 3:16 mpaka mstari wa 19 nasoma. Kuna vitu nataka nikuonyeshe kwa jicho lingine. Biblia inasema huu ndio upendo wa ajabu sana. Nguvu ya upendo. Wangapi wanapenda kupendwa? Wangapi wanapenda kupendwa? Mnapenda kupendwa?
Amen.
Hakuna mwanadamu asiyependa kupendwa. Hii ndio taarifa nakupa. Hakuna mwanadamu asiyependa kupendwa. Wengine tangu mzaliwa mjawahi kusikia unapendeza, umependwa. Wengine mmekuwa kuchukiwa tu, lakini kila mwanadamu anapenda kupendwa. Na upendo wa dhati kupo unapatikana hata sasa. Yesu Kristo ametoa upendo wa dhati, upendo usio na hila ndani yake.
Amen.
Biblia inasema hivi, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, yaani wewe mtu Makambako, hata akamtoa mwana wake wa pekee, na ubiri B yake, na ubiri B yake sasa, ili kila mtu amwaminie asipotee. Ili kila mtu amwaminie asipotee. Niangalie vizuri, namaliza sasa hivi. Tunazo nusu saa dakika 45. Upendo wa Mungu ni wa ajabu sana. Tulikuwa wenye dhambi, lakini Mungu anaamua kutupenda, alafu anamtoa Yesu, anakuja anazaliwa kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Anasema ili kila mtu amwaminie Asipotee. Kila mtu amwaminie Yesu asipotee. Kumbe kuna kupotea. Wamama, kuna kupotea. Wababa, kupo kupotea. Kila mtu atakayemwamini Yesu hatapotea, bali hawe na uzima wa milele. Kama kuna uzima, kuna mauti. Mtu wa Makambako anaposema kila mtu amwaminie, hata kama ni mkuu serikalini, kama hatamwamini Yesu hatapotea motoni. Hata kama ni tajiri, kama hatamwamini Yesu hatapotea motoni. Biblia imesema ili kila mtu, kila mtu, kila mtu atakayemwamini asipotee, hawe na uzima wa milele. Kama hakuna kumwamini Yesu, kipo kifo cha milele. Kifo cha duniani hakina shida, maana kila mmoja atakufa. Wote hapa kuna siku moja tutakuwepo. Hata mimi ninayeongea, kuna siku tasikia mchungaji Kazimoto hayupo duniani. Lakini ikiwa nimeokoka, sijapotea. Nimekwenda kwa Baba.
Amen.
Nimekwenda kwa Baba.
Amen.
Utamalizaje safari yako ya maisha? Utamalizaje safari yako ya maisha? Utamalizaje maisha yako duniani? Miaka uliyopewa ya kuishi, hata kama utaishi miaka 120, kuna siku utaondoka. Utamalizaje? Paulo wakati anamaliza injili yake, wakati anakaribia kufa, Paulo alisema hivi: nimevipiga vita vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, nimewekewa taji ya uzima. Atakayemwamini Yesu wakati wa maisha yake duniani akifika mwisho, utakwenda wapi? Utakwenda wapi? Utakwenda wapi? Hatuendi mbinguni kwa njia yoyote, ni kwa njia ya Yesu Kristo peke yake, ni kwa njia ya Yesu Kristo peke yake, ni kwa njia ya Yesu Kristo peke yake, ni kwa njia ya Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Hiyo ndiyo njia. Wakati unamaliza safari yako ya maisha, utamalizaje? Atakayemwamini Yesu hatapotea, atafika mbinguni. Maana yeye ndiye njia, yeye ndiye mwanadamu ambaye ni wa tofauti, maisha yake kuchanganywa na dhambi. Yeye ndiye mshauri wetu, yeye ndiye wakili wetu, yeye ndiye mtetezi wetu, yeye ndiye alikufa msalabani kwa ajili yetu. Na alipokuwa anaondoka alisema hivi, sema ehe,
Ehe.
ninaondoka nitarudi tena. Kila mmoja hupenda kusikia neno la mwisho kwa baba yake au kwa mtu anayekufa. Watu wanasema hivi, aliongea nini? Neno la mwisho. Watu wanazingatia neno la mwisho. Baba alisemaje? Mama alisemaje? Yesu wakati anamaliza alisema naondoka narudi. Ndugu yako, kaka yako, watu wote, anapokuwa anamaliza ni maneno gani anayaongea dakika ya mwisho? Sote tutakufa. Ngoja mimi nikwambie, wewe nikupe ushuhuda ukusaidie sana kabla sijahubiri kipengele kingine. Huyu shemeji yangu aliyefariki, ambaye leo ninavyoongea hivi mwili wake huko moto Muhimbili, na leo napigiwa simu naambiwa huko wapi, tunakuhitaji msibani.
Akasema nimeshawaomba nitakuja kuwapa pole. Nipo nahubiri wiki ya pili Makambako. Wakunielewa wakanielewa mchana huu wa leo. Wakati yule dada anaumwa, shemeji yangu, nilipigiwa simu mchana saa 7. Nisikize vizuri, uone maisha mwanadamu yalivyo, usipoelewa ni wewe. Nilikuwa nahubiri Morogoro, niko hoteli, ilikuwa saa 7:30 najiandaa, nimaliza kuoga na omba pale, nikapigiwa simu. Simu ilipoita nikaona ni anayemuuguza yuko Muhimbili. Nikaipokea, akaniambia mwombee shemeji yako mchungaji, mwombee shemeji yako anaumwa sana, hali yake amezidiwa. Kaweka Biblia pembeni, nikanyanyua simu nikasema weka kwenye sikio lake niombe. Alipoweka hivi, wakati naomba, alipofumba macho hivi, nikasikia sauti hapa juu, nikasikia safari yake imefika, amemaliza mwendo wake, usimwombee uzima. Waliomzunguka pale Muhimbili wanakemea roho ya mauti, wanafungua macho na kemea roho ya mauti. Kumbe yeye akawaambia nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza. Akanyamaza. Wakasema hiyo roho ya mauti ishindwe. Wanafungua macho yake, wanamwambia hapana, haujafa. Nilipopigwa simu nikaomba, wakati naanza kuomba tu, Mungu mwangalie mgonjwa huyo, nikasikia hapa mwendo wake ameumaliza, hata kumwombea uzima, mwombee atengeneze maisha yake amalize salama. Nikageuza maombi kamwambia Mungu mkumbuke, safari yake amalize salama. Ilikuwa saa 7 mchana. Saa 8 nikajiandaa nikaenda kusimama kuhubiri. Usiku nikalala saa 4. Saa 8 usiku nikapigiwa simu nikaambiwa shemeji yako amefariki dakika hii ya sasa. Ila wakati anafariki aliwaambia nigeuzeni huku, namuona Yesu ananyosha mkono kunishika mkono. Hilo ndilo lilikuwa neno lake la mwisho. Aliwaambia nigeuzeni huku, muona Yesu ananishika mkono. Alipokuwa anamaliza anamshika mkono hapo hapo, hivyo hivyo ndivyo alivyoondoka. Asante sana. Mdomo wake ukafunga, hatunaye tena. Lakini neno la mwisho, macho yake alikuwa amefungwa haya, lakini anamuona Yesu amenyosha mkono, anamshika kumchukua.
Amen.
Hivi ndivyo vifo vya watu waliookoka, watu walio safi, watu walioacha dunia, watu wanaompenda Mungu, watu walioamua kuacha dhambi.
Amen. Amen.
Dakika ya mwisho anatulia kimya, sio dakika ya mwisho anapiga mayowe, dakika ya mwisho anahangaika. Huyu anamuona shetani amchukua.
Amen.
Utamalizaje safari yako? Kufa tutaondoka, lakini utamalizaje safari yako? Atakayemwamini Yesu hatapotea. Nasema jioni ya leo, kama kutenda dhambi kungelitufikisha mbinguni, Yesu asingelikuja duniani. Kama sala za kuombea marehemu zingetufikisha mbinguni, Yesu asingelikuja duniani. Kama kuombea marehemu kunasaidia kuokoka kwa kuna maana. Lazima uokoke ukiwa hai wewe.
Amen.
Lazima uokoke ukiwa hai wewe.
Amen.
Lazima uokoke ukiwa hai.
Amen.
Lazima uokoke ukiwa hai.
Amen.
Mwili uliotenda dhambi uokoke. Roho iliyotenda dhambi kubali kuacha dhambi.
Amen.
Hey! Usiseme wataniombea nikifa. Hapana. Mwamini Yesu ukiwa mzima.
Amen.
Mwamini Yesu ukiwa hai.
Amen.
Mwamini Yesu, acha dhambi. Hey! Ukiipenda dunia unakwenda na maji. Yesu yupo, shetani yupo, jehanamu ya moto ipo na mbingu ipo.
Uchaguzi ni wa kwako. Uchaguzi ni wa kwako. Uchaguzi ni wa kwako. Uchaguzi ni wa kwako. Kama Mungu ni mtakatifu, lazima na wewe uwe mtakatifu.
Amen.
Kama Mungu ni mtakatifu, lazima na wewe uwe mtakatifu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Atakayemwamini Yesu hatapotea. Watu Makambako waliomwamini Yesu hamtapotea, hamtapotea. Wale Wakinga hamtapotea, Wanyakyusa hamtapotea, Wahaya hamtapotea. Waliomwamini Yesu hawatapotea. Haleluya, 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 haleluya. Hatutapotea. Hey!
Amen.
Kuokoka hakuna faida basi. Kama ingelikuwa tunakwenda mbinguni kama Kariakoo, kuokoka hakuna faida. Tunaokoka, tunajitenga na dunia. Tumekataa dhambi, tumekataa uovu,
Amen.
Amen.
tumemkataa shetani.
Amen.
Hatutaki. Ipo siku moja tutamuona Yesu. Ipo siku moja tutamuona Yesu. Wacha watucheke, wacha watudharau. Ipo siku moja tutamuona Yesu aliyesulubiwa msalabani, aliyeteswa kwa ajili yangu, aliyeonewa kwa ajili yangu, aliyenyanyaswa kwa ajili yangu, aliyetemewa mate kwa ajili yangu. Ipo siku moja nitakutana na Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hata kama mwili unauma, mgongo unauma, hauna hali yoyote ile, lakini ndani yako kama kuna Yesu, elewa kuna siku moja wa mwili utauacha. Kuna siku moja wa mwili utauacha. Utasahau shida, utasahau tabu, utasahau magonjwa, utakwenda kukaa na Yesu. Utakwenda kukaa na Yesu. Jipe moyo mama, jipe moyo dada, jipe moyo dada, jipe moyo kaka. Ipo siku moja utakaa na Yesu. Ipo siku moja utakaa na Yesu. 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 Hey!
Amen.
Utasahau mashutumu ya Makambako.
Amen.
Utasahau waliokunena vibaya. Utasahau waliosema litazame lilokole. Utasahau tabu zote. Utasahau masumbuko yote. Utasahau ulivyochoshwa dunia. Utakuwa na Mungu mbinguni. Utakuwa na Mungu mbinguni. Biblia inasema milele na milele.
Amen.
Tuko mbinguni.
Amen.
Tuko mbinguni. Tuko mbinguni. Mbinguni kuzuri zaidi ya tarazo hili. Mbinguni kuzuri zaidi ya kanisa zuri lizuri. Mbinguni hakuna joto, mbinguni hakuna baridi, mbinguni furu kufurahi na Jehova. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Hey!
Amen.
Yesu alisema naenda kuandalia makao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaenda kufanya nini?
Tuandalia makao.
Anaenda kufanya nini?
Tuandalia makao.
Kuandaa makao kama palivyoandaliwa hapa. Kwa mfano, zamani palikuwa na vumbi, wana Makambako wakaandaa. Leo pako salama, unatulia sehemu safi. Mbinguni ni zaidi ya hapa. Tunaandaliwa makao, tunaandaliwa makao, tunaandaliwa makao, tunaandaliwa makao. Tikisa mwenzako mwambie usikose hiyo siku. Tikisa mwenzako mwambie usikose hiyo siku. Tikisa mwenzako mwambie usikose hiyo siku. Kama ni wa shetani achana naye. Wa mbinguni tikisa mwenzako mwambie usikose hiyo siku.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anayepigwa na mume wake akikupiga kwa ajili ya wokovu, Mwambie nipige, kuna saa Mungu atanipangusa machozi. Kuna saa nitapangusa machozi. Kuna saa nitapangusa vipigo vile. Mwambie piga leo, piga leo, lakini mimi na Yesu sitamuacha. Mimi na Yesu sitamwacha. Nimetambua uzuri wake, nimetambua wema wake, nimetambua urembo wake, nimetambua uweza wake. Sitamuacha Yesu, sitamuacha, sitamuacha, sitamuacha Yesu. Hey! Tunajua tuliyemwamini na upili kwa nguvu zangu zote.
Amen.
Naelewa kuna siku moja nitakaa na Yesu, ataniambia umekuja mwanangu, kasema sema nimekuja dadi. Niambie, akasema ise ulipiga kazi pale Makambako, siku ile nilisimama kwenye kiti changu mbinguni na kuangalia nashusha nondo Makambako, nami nasema nashusha nondo tena, nikanyaga nisikanyage. Haleluya! Wale waendao mbinguni tuinue mikono juu. Haleluya, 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 haleluya. Baba, itazame mikono hii, itazame mikono hii, itazame mikono hii. Wengine wana majaribu, Baba watazame. Wanaonewa, Baba watazame. Wanakuhitaji Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Tunakwenda mbinguni, tunakwenda mbinguni.
Amen.
Ukimwamini Yesu haupotei, ukimwamini Yesu haupotei, ukimwamini Yesu haupotei, ukimwamini Yesu haupotei. Mnajua nini maana ya kuamini? Maana ya kumwamini mtu ni kufuata anachokuelekeza.
Amen.
Nalielewa pendwa? Maana ya kumwamini mtu ni kufuata anachokuelekeza.
Amen.
Mwezi wa tatu nikiwa pale kanisani Magomeni, nilikuwa naongoza ibada. Baadaye baba mmoja akaja akasema, ninayo sadaka shukrani leo. Nikamwambia sawa. Wakati wa ibada endelea, nikamwambia njoo toe sadaka yako. Yule baba akanyanyuka na familia yake, walikuwa watoto watatu, alafu na mke wake na mume wake. Walipofika pale madhabahu, nisikilize, naongea habari ya kuamini. Moyo wangu nalia kidogo ndani. Baba wakati anatoa ushuhuda akasema, watoto wetu hawa walitoka shule na wakawa wanacheza. Wakati wanacheza pale nje, walikuwa wamechimba kisima cha maji kimo ndani sana. Baba akaondoka, mama akabaki anaongea na mama wenzake. Wakati wanazidi kuongea, hatimaye wakaenda eneo lingine, wale watoto wakawacha wanacheza. Kumbe bahati mbaya mtoto mmoja akakanyaga pale juu ya kisima, kilikuwa kina mabati na mabati yale yameshaozaoza kidogo. Alipokanyaga pale, mtoto yule wa kike akadumbukia mpaka chini, na mle kuna maji. Maisha mwanadamu yako mikononi mwa Mungu.
Amen.
Usihangaike kwenda kwa waganga wala kumaliza muda wako. Mwishie Mungu ayashike maisha yako.
Amen.
Kasema na mtoto alipodumbukia, nasi tumeshaondoka, baba ameshakwenda kazini, mimi nipo kule na majirani wa mwanamke anaongea na watu wengine, mtoto mwingine pale akahangaika kumtoa, hakuweza. Kabidi aende kumwita mama. Alipoenda kumwita mama, yule mtoto ndani, udongo unazidi kuchukua hatua nyingine, maana udongo unazidi kujitia maji ni mengi.
Kwa inazidi kuzama kidogo, shingo na anza kukamata maji, anze kunywa maji. Tuulize sisi tuliodumbukia baharini. Mimi niliwahi kudumbukia baharini na sijui kuogelea. Ilikuwa 2002 mwezi wa pili, saa 12:30 ya jioni kama sasa hivi, nilidumbukia majini baharini. Wache Mungu aitwe Mungu. Mimi wakati naingia mara ya kwanza, ile boti ilipopigwa na kiboko, ilipodumbukia, ilipokwenda kule nikaanza kunywa maji. Akili yangu ilijiuliza nikasema, nakwenda mbinguni au nakwenda jehanamu? Nikatoa mkono hivi, nikaingia tena. Akili yangu inauliza, unakwenda mbinguni au unakwenda jehanamu? Mimi hapa sio mwingine, mwezi wa 6 mwaka 2002. Najua mimi mpaka leo sielewi nilivyotoka majini mpaka leo. Ila nilishtukia nipo kwenye mtumbwi nimekaa, alafu wananiwaisha kupata huduma ya kwanza. Sielewi nani chomoa kule. Mungu aliona nifike Makambako niseme habari zake.
Amen.
Mungu aliona bado nina kazi yake duniani.
Amen.
Natangaza jioni ya leo, waache wachawi wakusanyike kwako, hawatakuua. Bado mpango wa Mungu uko nawe kwenye maisha yako. Kama una mpango wa Mungu kwenye maisha yako, usije ajali, waje wachawi, afi mtu hapa, sema afi mtu hapa.
Hafi mtu hapa.
Nami nakuombea.
Amen.
Yule mtoto akaendelea vile, mama yake akaitwa. Mama alipokuja analia, wa mama na uchungu sana analia, mama anapiga kelele analia. Wamama wengine wakakusanyika, wengine wameshakwenda kazini. Kwa hiyo wakaja wanawake tu, wanamwangalia mtoto yupo dakika ya mwisho, hawana cha kufanya, wakamtupia kamba. Yule mtoto akamwambia, shika kamba hiyo tunakuvuta. Mtoto alipoishika ile kamba, wamama wote wakakusanyika wakaanza kumvuta. Alipokaribia kutokezea, kamba ikakatika. Mtoto akarudi tena. Alipoambiwa ashike kamba, alishika kamba. Alijua hapa sina msaada mwingine zaidi ya kushika kamba hii, na ni mtoto ambaye ana umri darasa la pili, anaelewa. Kamba ikakatika, lakini alikuwa amepewa maelekezo na akazingatia alichoelekezwa, lakini kamba haina uwezo wa kumtoa. Dini uliyoshikilia haina uwezo wa kukutoa kwenye kifo cha shetani.
Amen.
Hiyo dini yako itakatika, hiyo dini yako itakusaidia. Unahitaji mkono wa Mungu imara, unahitaji Yesu aliye imara.
Amen. Amen.
Ndio maana tumeshikilia dini. Mwisho wa dini hizo tunateleza, tunakwenda kwenye pombe. Mwisho wa dini hizo tunateleza, tunakwenda kwenye zinaa. Mwisho wa dini hizo tunateleza, tunakwenda kwa waganga wa kienyeji. Mwisho wa dini hizo tunarogwa na wachawi. Mwisho wa dini hizo tunatupiwa mapepo. Dini hazitatusaidia. Tumkamate Yesu anayeweza, tumkamate Yesu anayeweza, tumkamate Yesu anayeweza.
Amen.
Alipokwisha kuanguka, wamama wakati wanahangaika, kijana mmoja wa miaka 13 alifika pale, kijana wa kiume. Naongea mambo yaliyotokea, sio hadithi. Kale ka kijana kakaambiwa mtoto yumo ndani mle, kamba hazikuweza. Yule kijana alisema, mimi nashuka mwenyewe kwenda kumtoa ndani.
Amen.
Visima vile vinavyochimbwa, sijui kama huku vipo, lakini nimekwenda Tabora, vipo visima vingi sana. Arusha vipo kama vile, Dar es Salaam sehemu za chemichemi vipo visima kama vile. Kwa hiyo kule kuna sehemu za kukanyaga huku na huku, ni kisima kidogo, kuna chemichemi. Kwa hiyo akaanza kukanyaga akiingia huku na huku. Alipofika mahali alipokamata mtoto, wakati maji na kumalizia, akamwambia nyanyua mikono yako. Akamwambia, unauona mkono huu? Mtoto kule chini akasema nauona. Akamwambia, shika mkono huu usiuachie.
Aliposhika yule dada kapaka mtoto kale, kijana kaanza kupanda kale ka kijana, kanapanda taratibu, kanatumia mkono mmoja, kanaweka mguu huku, kanaweka mguu huku, kanaweka mguu huku, kanaweka mguu huku, kakapanda moja kwa moja mpaka kamtoa nje yule mtoto.
Amen.
Mtoto akapata huduma ya kwanza. Mtoto yuko hai mpaka leo.
Amen.
Wanatoa ushuhuda pale kanisani. Kanisa zima lilijaa vilio na vilio na vilio na vilio. Wote walikuwa wanaona huyu mtoto alikuwa anastahili kufa. Nani aliyemwokoa? Ni kijana mdogo. Alijitoa maisha yake akasema, lazima nimtoe mtoto huyu chini, liwalo na liwe na mtoa. Yesu alijitoa kwa ajili yetu. Tulikuwa tumedumbukizwa, shetani ametudumbukiza kwenye mashimo mbalimbali. Yesu akaja akasema, aniaminie mimi nitamtoa.
Amen.
Aniaminie mimi nitamtoa.
Amen.
Aniaminie mimi nitamtoa. Ukimwamini Yesu utatoka tena jioni ya leo.
Amen.
Simama kwa miguu yako.
Amen.
Jesus. Kuna watu mnakwenda kutolewa kwenye mashimo yenu, ni kumwamini Yesu. Kuna watu mnakwenda kutolewa. Kuna watu mnakwenda kutolewa. Hebu tusogee hapa. Kuna watu wamedumbukizwa na adui. Ukimwamini Yesu, shikilia kama yule mtoto. Alishikilia, alishikilia, alishikilia. Wengine wamedumbukizwa na adui kwenye mashimo mbalimbali. Shetani amewadumbukiza kwenye magonjwa. Shetani amewadumbukiza kwenye mauti. Shetani amewadumbukiza kwenye dhambi mbalimbali. Mwamini Yesu, mshikilie. Huyu Yesu tayari yupo kukutoa kule ulipodumbukia. Ni kumwamini yeye, atakutoa mpaka juu. Kumwamini ni kukubaliana naye. Tusogee hapa. Jesus. Utukufu na heshima vyote ni vyako Bwana, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili, imba wastahili, wastahili. Endelea kuja mbele. Wastahili, wastahili, wastahili. Imba wastahili, wastahili. Yesu anastahili kukuokoa na taabu uliyo nayo na ulivyo naswa. Wastahili, imba wastahili, wastahili. Yes. Wastahili, wastahili, imba unaweza, Yesu anaweza vyote. Hakuna jambo zito kwa Mungu. Unaweza kuniponya, Imba unaponya, unaponya, anaweza kukuponya, kukutoa kwenye shida ulionayo. Unaponya, imba wanipenda, wanipenda. Yesu anakupenda. Hata kama una mtu akupenda, Yesu yupo. Unapendwa. Imba hatarudi, hatarudi. Kuna siku moja Yesu atarudi, aje kutuchukua. Yeah. Imba hatarudi, hatarudi. Siku moja Yesu atarudi. Utakuwa wapi wewe mwana wa Makambako? Imba hatarudi. Robo shakataka rabakuria ribanda rabakushila. Kila mmoja mahali alipo akae kimya. Tafakari ni shimo gani ambalo umewekwa. Yesu yuko tayari kukutoa kama alivyotolewa yule mtoto wa kike katika shimo. Aliyemtoa alikuwa ni mtoto mwingine tu, wamama walishindwa. Ndivyo dini zetu zilivyoshindwa kututoa kwenye mauti ya jehanamu, kututoa kwenye magonjwa. Dini zilishindwa, viongozi walishindwa, lakini Yesu akaja atutoe katika mauti ya jehanamu, atutoe katika vita ya shetani inayotupigana na sisi. Yesu yupo tayari tena jioni ya leo. Angalia ni nani atakayemwamini. Ni nani atakayemwamini Yesu? Ni nani atakayemwamini? Umeshadumbukia tayari kwenye shimo la dhambi, umedumbukia kwenye shimo la magonjwa. Ni nani atakayemwamini Yesu? Ushike mkono wake akutoe kule uliko. Mbingu imefunguka, Yesu amesimama, anaitazama Makambako sasa. Angalia ni mmoja yupi ambaye yuko tayari nimtoe katika shimo ambayo nakwenda kumwangamiza. Yesu yuko tayari jioni ya leo. Nami nasema Yesu, uitazame Makambako hii. Shetani asikamate roho za watu, shetani asikamate roho za wababa, shetani asikamate roho za wamama ambao wako tayari kukushika mkono uwatoe katika mateso ya shetani, magonjwa, vifo, dhambi, mauti. Roho Mtakatifu, chagua watu wako jioni ya leo. Funika macho yako, kila mmoja akae kimya. Ukiwa umefunika macho yako, ndani ya moyo wako najihisi kwamba hakika ninamhitaji huyu Yesu, ni muamini jioni ya leo. Mkono wako weka juu, mkono wako weka juu. Mungu, mikono hii inahitaji kukuamini, inakuamini. Weka mkono wako juu, weka mkono wako juu, weka mkono wako juu. Kila mmoja amefunika macho yake, weka mkono wako juu. Usimwangalie mtu mwingine, kila mmoja na shimo lake alilodumbukia. Weka mkono wako juu. Roho Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, uitazame mikono ya watu hawa walioko juu. Wanakuhitaji Mungu jioni ya leo. Mpaka kule nyuma Mungu, wapo ambao watu wanakuhitaji jioni ya leo, uwasaidie. Wanataka wakuamini, wanataka wakuamini. Wewe uliinua mkono, fumbua macho yako uje madhabahuni hapa.
Uje madhabahuni hapa. Uliyeinua mkono, fungua macho yako uje madhabahuni hapa. Njoo moja kwa moja, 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 njoo moja kwa moja. Msaidieni yule dada. Njoo moja kwa moja, njoo moja kwa moja, njoo moja kwa moja. Asante sana kijana, fanya maamuzi sahihi. Yesu anakushika mkono dakika hii ya sasa, anakusaidia, anakusaidia. Dada, njoo moja kwa moja, usicheze na neema hii. Asante. Na kuja mbele, njoo, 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 njoo. Wale waliovaa sare nyekundu, tuwe nyuma ya watu hawa, tufanye maombi na watu hawa. Ninakuwa namaliza mkutano jioni ya leo. Kucheza na neema hii imekwisha. Tuje nyuma ya watu hawa, hata kama ni watoto tuwaache. Nani ajuaye maisha yao ya kesho? E Mungu, nakushukuru kwa jioni hii, umenipa nafasi nyingine ya kusema, nami nimesema. Sitadaiwa damu ya mtu yeyote. Kwa moyo wangu wote nimehubiri siku yangu ya pili ya mahali hapa. Mungu, nimesema yote uliyotaka niyaseme. Wale ambao Mungu amewakusudia wako mbele sasa, na wale waliobaki nyuma moyo na wasuta, wanasema tunapoteza nafasi hii. Roho Mtakatifu, wape neema hii ya kuelewa wewe ndiwe Mungu tu tukuamini, utuokoe katika mateso tuliyo nayo. Kuna mtu amebaki nyuma, kuna mtu amebaki nyuma, una mateso mengi. Hayo mateso uliyo nayo, dawa yake ni Yesu akushike mkono. Sielewi ni nani upande huo upande huo, lakini ndani yangu nasukuma, kuna mtu amebaki nyuma, lakini moyoni nasukuma kuja mbele. Wahi hapa. Nyanyua mikono yako juu, bariki waliyekuja, na Mungu akuangalie. Mungu wangu na Baba yangu, naizungusha neema ya wokovu kwa watu hao waliofika mbele, neema ya mateso, kukomesha mateso. Hiyo neema yako Kristo iwe nyuma ya watu hawa. Upendeleo wako Mungu wa wote waliofika madhabahuni uwatokee, maana tumetoa fursa kwa kila mmoja, wameikataa. Ulisema ulikuja kwa walio wako wakakukataa, ila waliokukubali uliwapa uwezo wa kufanyika wana. Wapo watu ambao wamekuja mbele kwa kukubali Yesu, hawakujali macho ya watu, hawakujali mtu yeyote, wamekubali Yesu, wamekuja hapa madhabahuni nilipo. Kitu kikubwa cha mbinguni cha rehema chako Mungu kiwadondoke watu hawa. Na kushukuru Mungu wa kweli uliye mwema. Nyanyua mikono yako juu, sema E Yesu Kristo, E Yesu, E Yesu, asante kwa upendo wako, asante kwa upendo wako.
Asante kwa upendo.
Unauona moyo wangu, unayaona maisha yangu, unayaona maisha yangu yamekuwa ya mateso.
Unaona moyo wangu, unaona maisha yangu, unaona maisha yangu yamekuwa ya mateso.
Shetani amenitesa, adui amenitesa, dhambi imenitesa.
Shetani amenitesa, adui amenitesa, dhambi imenitesa.
E Mungu, ninakuamini jioni ya leo, yashike maisha yangu.
Ee Mungu, ninakuamini jioni, yashike maisha yangu.
Kuna watu wamekuja mbele hapa, amrudie maneno haya. Ukirudia unavunja ile nguvu ya dhambi na nguvu ya shetani. Ninakataa, sema nakataa hali ya dhambi
Nakataa
Hali ya dhambi
iliyonitesa muda mrefu.
iliyonitesa muda mrefu, kuanzia leo damu ya Yesu
Kuanzia leo, damu ya Yesu inisafishe, inisafishe.
Inisafishe, Inisafishe.
Ninakubali kumwamini Yesu anitoe katika mateso, mateso ya dhambi, mateso ya magonjwa, mateso ya vifungo, mateso ya laana, katika jina la Yesu.
Ninakubali kumwamini Yesu Katika mateso, mateso ya mateso ya magonjwa, mateso ya vifungo, mateso ya laana, katika jina la Ee Yesu, unikomboe na mauti, unisamehe, unisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina kwenye kitabu cha uzima.
Ee Yesu, unikomboe na mauti hii, unisamehe, unisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe kwa hiari yangu pasipo kulazimishwa.
Asante Yesu kwa kunisamehe kwa hiari yangu pasipo kulazimishwa.
Nimeamua kuokoka, kuokoka.
Nimeamua kuokoka.
Ninaahidi Yesu, sitakuacha, sitakuacha maisha yangu yote, katika jina la Yesu, Amen.
Naahidi Yesu, sitokuacha, sitokuacha maisha yangu yote, katika jina la Yesu.
Amen.
Weka mikono miwili kifuani. Wewe uliyekuja mbele unajijua, funika macho yako nami nimefunika macho yangu. Maisha yako nayajua, tabu yako naijua. Shetani alivyokutafuta wewe unajua, unajijua wewe mwenyewe. Mimi kama mchungaji nakupeleka kwa huyo Mungu nikuombee. Kesho asubuhi saa 4 na kuendelea, njoo niongee na wewe mmoja mmoja, nikusaidie tena maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Mimi ni mchungaji, nimewekwa kazi hii nikusaidie. Kwa hiyo kesho saa 4 njoo mahali hapa, utatukuta tupo, nami nitaongea na wewe. Hata kama una siri zako za ndani utaniambia mimi, niombe na wewe, wenyeji watakuwepo, tutaomba tena na wewe. Mungu atakusaidia hata kuacha. Tunakwenda kukuombea. Wengine wamedumbukizwa na adui katika mambo mbalimbali. Mungu amekusamehe na amekuhesabia haki. Weka mikono miwili kifuani, wewe mlengwa ambaye unakusudia leo Yesu afanye kitu kipya kwako. Mikono miwili weka kifuani. Mchungaji, tuweke mikono juu ya watu hawa, tuombe sasa. Mungu wangu na Baba yangu, kila ngome ya shetani, kila ngome ya shetani, kila roho ya adui iliyotanda kwa watu hawa, roho chafu, kwa jina la Yesu Kristo ali hai, pepo wa kila aina, roho chafu za adui, nguvu za giza, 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 toka chia kwa jina la Yesu Kristo ali hai, kwa jina la Yesu Kristo ali hai, toka! Moto wa Yesu Kristo, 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 moto wa Yesu Kristo. Uwezo wa Yesu unapenya, unapenya kwa watu hawa, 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 unapenya kwa watu hawa. Pepo itukalote, pepo chafu mliojificha kwa watu hawa, mliojificha kwa watu hawa, toka cha maisha yao. Toka chia. Endelea kukemea hiyo pepo, endelea kukemea hiyo pepo ambalo askofu ameanza kuomba huyo. Wana maombi ya kukemea. Toka chia kwa jina la Yesu. Toka mapepo mliokamata matumbo, mliokamata matumbo, mliokamata matumbo, mliokamata matumbo, mliokamata matumbo. Toka chia kwa jina la Yesu ali hai. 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 Nguvu ya Jehova, nguvu ya Jehova, nguvu ya Jehova. Yesu anayeweza na mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Toka roho za shetani. Toka roho za adui. Toka maonevu. Toka maonevu. Toka maonevu. Toka akili yake. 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 Toka chia.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. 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 Yesu unaweza. Yesu unaweza. Yesu unaweza. Akili ya mtoto ikawe salama. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Yesu yenye nguvu na mamlaka. Damu ya Yesu yenye nguvu na mamlaka. Damu ya Yesu yenye nguvu na mamlaka. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Ripo shakatika. Ripo yanda raboshika. Ripo da raboshika. Ritondo roboshilaba. Yesu anayeweza na Mwokozi. Katika damu ya Yesu. Katika damu ya Yesu. Katika damu ya Yesu Kristo. Baba Mungu, simama na kijana huyu Mungu, usimwache. Waliokuweka shimoni, toka katika shimo la magonjwa, toka katika shimo la wachawi, toka katika shimo la mateso, toka katika hilo shimo. Umemwamini Yesu na kushika mkono sasa. Umemwamini Yesu na kushika mkono sasa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ee Mungu, usimuache kamwe. Mshike kwa mkono wako wa kuume baba huyu. Katika jina la Yesu. Mateso, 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 vifungo, lahana, mikosi, toka chia, toka chia kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka mateso, toka zote, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Upokee uzima, upokee ya moyo wako, tumbo lifunguliwe, tumbo lifunguke, toka laana, toka mikosi, toka balaa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Pepo kama mpolitika, pepo chafu, pepo mnaokamata watoto, pepo aliyefika kwenye kitovu, pepo maagano yote, toka chia, toka chia kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, toka uchawi, toka ushirikina, toka uchawi. Wapelekeni ndani ya watu, wapelekeni ndani ndio kuombea. Wabebe, pelekeni ndani, wapelekeni ndani ya watu ndio kuombea kule ndani. Najua timu nzuri ya maombi ipo hapa. Peleka ndani, mbebeni, mbebeni, pelekeni ndani. Wakati mnaendelea kukemea, endelea kukemea mpaka ndani kule. Watu endeleeni kuwasaidia kule ndani, endelea kukemea mpaka kule ndani. Msiwaache hivi hivi, nenda mkemee kule ndani. Katika jina la Yesu, uwezo wa Yesu Kristo, uponyaji wa Yesu, uponyaji wa Yesu, toka mateso, toka mateso, toka mateso, achia mwili wake huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, tembea kwa mtoto huyu, toka achia maisha yake, toka achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila vifungo, kila vifungo, pepo mnaokamata watoto wachanga, pepo rejea tu alipozaliwa, toka mizimu ya kifamilia, toka mizimu ya kifamilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu Kristo mara saba uteketeze uchawi, uteketeze falme za shetani katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Jehova Shama, Jehova Jire, Mungu mwenye nguvu, kamata maisha mtoto huyo, shetani asikuonee, toka uchawi na ushirikina na kutokuelewa darasani katika jina la Yesu. Toka maonevu, toka maonevu ya shetani, toka roho za kiganga, toka roho za kichawi, toka roho za kichawi, toka roho za kichawi, toka roho za kichawi za kila aina, toka mwache mtoto huyu awe salama shuleni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Jehova Shama, Jehova Jireh, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Yes. Wale mliokuja mbele, naomba twende pale tupate msaada. Twende pale tupate msaada. Natamani tuonane leo. Wengine mlikuja jana, leo sijawaona. Mliokuja leo, kesho tuonane. Wasaidieni watu wa kesho tukutane nao. Uzidi kuwaimarisha. Kijana mshike kijana, baba mshike baba. Wasaidie watu wawili, kesho tukutane tuimarishane. Maombi ya mwisho ni haya. Kwa mahali hapa umekuja na mgonjwa, njoo hapa. Kwa mahali hapa au naumwa wewe mwenyewe, njoo mahali hapa tuombe kwa dakika chache tatu zilizobaki au tano. Tumalize maombi haya. Malize maombi haya. Malize maombi haya. Malize maombi haya. Malize maombi haya. Nahitaji maombi, njoo tufanye maombi sasa. Yesu aliye hai. Yesu aliye hai, endelea kuja. Yesu aliye hai, nahitaji maombi, endelea kuja. Tunamaliza sasa hivi mkutano, usiondoke kabla hatujafunga mkutano. Usiondoke kabla hatujafunga mkutano. Uelewe shetani na kusagia meno kiasi gani. Usilalamikie. Usilalamikie. Tunafunga mkutano sasa hivi. Tulia kidogo tufanye maombi. Tumalize na watu hawa. Malize na watu hawa. Jesus Christ. Una eneo unaumwa, weka mkono pale unapoumwa. Tunakwenda kuomba. Tunakwenda kuomba. Tunakwenda kuomba. Baba Mungu unayeweza, Mungu mwaminifu kuliko kitu chochote. Watu waliokuja mbele Mungu wanahitaji uzima. Wanahitaji uzima. Wanahitaji uzima. Wanahitaji uzima. Wanahitaji uzima katika jina la Yesu aliye hai. Nguvu za giza, kila roho za shetani, pepo mliovamia watu hawa, pepo uliokamata hiyo eneo la mwili, pepo uliokamata koo, uliokamata masikio, uliokamata kifua, uliokamata tumbo, uliokamata kichwa, uliokamata eneo la mwili, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, dakika hii ya sasa ni ya kutoka.
Ya mema, damu ya inanena mema,
Weka mikono kwa watu hawa, tuzidi kuomba tumalize katika damu ya Yesu.
damu ya Yesu inanena,
Uwezo wa Yesu,
damu Yesu
uwezo wa Yesu Kristo, toka aliyekuta kusikia, toka pepo kisiwi, toka roho za uchawi, toka roho za uchawi, toka roho za uchawi, toka achia masikio yake, toka achia masikio yake, toka achia masikio yake, toka achia ukichaa, toka achia akili yake, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
na mema, Yesu na mema, damu Yesu na mema,
Pepo bubu, pepo bubu, pepo bubu, toka chako lake, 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 toka adui. Achia sauti yake, achia sauti yake, achia sauti yake. Uwe huru kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Toka adui, toka adui shetani, toka uchawi, toka uchawi.
damu Yesu inanena,
Nguvu za giza zote ziko
damu ya Yesu inanena,
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwezo wa Yesu Kristo upenya kwako.
damu
Hizo roho, hizo roho, hizo roho, pepo la kuchukiwa, pepo chafu, pepo itika haraka kama upo, pepo itika, unayechezesha macho haya, pepo kwa jina la Yesu aliye hai.
ina
Wewe roho, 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 toka itika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwezo wa Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ikuweke huru katika Shaba. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, funika macho yako katika jina la Yesu. Toka adui kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ee Mungu mkuu, ponya tumbo hii, toka mapepo, nguvu za giza zikuachie. Uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru. Pepo kifafa hauna nafasi tena kwa kijana huyu. Pepo kifafa, kama upo kwenye mwili unanisikia, itika haraka, itika haraka, itika haraka, itika haraka, itika haraka, itika haraka. Pepo kifafa, pepo unayejihusisha, unayekunda kumkamata kijana, kumtega, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu aliye hai, toka kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu ulao, moto wa Yesu teketezao. Teketea, teketea hizo roho, hizo roho, teketea, teketea kwa jina la Yesu aliye hai. Teketea, pepo teketea, pepo teketea, pepo kifafa, toka, teketea, toka, teketea, toka, teketea. Ulitumwa, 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 sio hali yake, ulitumwa sio hali yake, ulitumwa sio hali yake, ulitumwa, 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 ulitumwa sio hali yake. Pepo kifafa ulitumwa, pepo kifafa ulitumwa, pepo kifafa ulitumwa, pepo ulitumwa, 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 sio hali yake, ulitumwa kifafa, ulitumwa, ulitumwa, toka chia, toka chia, umekamata akili, umekamata akili, umekamata akili, umekamata akili, toka chia, umekamata akili, umekamata akili, toka chia kifafa, kifafa, kifafa cha akili, toka. Ulitumwa na wachawi, ulitumwa na wachawi, ulitumwa na wachawi, toka chia, peleka ndani mwenye kukemea katika jina la Yesu aliye hai. Peleka ndani, peleka ndani. Hicho sio kifafa cha kawaida, ni kifafa cha mapepo, ni kifafa cha mapepo ya kutumwa. Kemea, mtaona kinaondoka, hata anguka tena. Karabashaka. Yesu aliye hai, neema ya Yesu kwako, upone mgongo. Neema ya Yesu akuponye Yesu. Hali ya uzee salama, uzee mwema, uzee mwema, uzee mwema kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Mkutano wetu umeisha vizuri. Naomba wamama, baada ya maombi haya basi mtasogeza viti na wababa mtakusanya kusanya vitu hapa viweze kufanyiwa vizuri. Usitoke mama hujakusanya viti, vikae tu pale nyuma. Niombe sasa. Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya wakati huu tena. Tumekuona Bwana ukitembea katika viwanja hivi, tumeziona nguvu zako, ishara zako Mungu ulizowatendea watu wako. Asante Bwana, nimeamini ya kwamba Bwana unawapenda watu wako vya ajabu. Ndio maana Bwana